Na sasa hii imetulemea kwa sababu I think hata hiyo financial strain inaenda ikatiririka mpaka hapa nyumbani na maybe ikayumbisha hata ndoa. Hapa hata Kenyatta waliniambia, hata KU nilikuwa huko, wakaniambia hapo kama ni surgery nikuwe ready ku lose the voice. Alafu waliniambia my life will change, I won't be able to walk again. 'Cause hii nerve wanasema sijui wanaita aje, imeenda mpaka kwa brain yenye imelaliwa na hii tumor. I lose the voice, yes, and my ability to walk, and in fact they told me I'll be confined in a wheelchair for the rest of my life. Sasa ile dawa ya hiyo targeted therapy inaitwa Lenvatinib, hapa Kenya ina cost 33,000. Hiyo ni ya kwa sababu natumia 24 milligram per day. Hiyo sasa nikinunua kwa box kako na 30 tablets na tablet moja iko na 4, unaona natumia for 5 days inakuja 33,000. Kwa majina naitwa Lea Wanjiru, mimi ni mkaaji wa Nakuru Pipeline. Niko hapa na niko na shida ya thyroid cancer yenye ilinishika mwaka wa 2015. Ilianza 2015, nikaenda hapa PGH Medical, wakapima, wakaniambia ni goiter ya kawaida. After wakaniambia nikipata time niende nitolewe. But after like 2 years, that is now 2015, ndio nikasikia ninaanza kupoteza my voice, ninaongea na hoarse voice. Sasa nikaamua kwenda Kijabe Hospital, mahali nilienda na nikatolewa thyroid, alafu nikatumwa Aga Khan, mahali nilienda nikafanya kitu inaitwa nuclear ablation. Hiyo ni dawa ya nuclear unameza, but kwa sababu thyroid cancer si hawafanyi chemo, wanafanya something we call nuclear ablation. Sasa nikaenda huko nikafanya, but bado nikiliendelea na hiyo matibabu nikapata some other lymph nodes zinamea side hii. Sasa wakati niliambiwa nitarudia surgery, sisi kama familia tukaamua kwenda India kwa sababu ya risk zenye tuliambiwa za ku lose voice. Nikaenda India 2016, 2015 December, nikarudi 2016 March. Saa hiyo nilienda huko nikafanyiwa surgery ya pili, alafu nikarudiwa ile nuclear ablation but wakanipea a higher dose. Nikakuja nikarudi na nikaendelea na clinic huko tu Aga Khan, but sikuwa na shida yoyote mpaka wakaniambia niko cancer free. So nimekuwa on remission until December 2023 venye tena nilisikia kitu ingine imefura hapa, but ilikuwa ndogo. Hapo sasa nikaenda Kenyatta National Hospital, nikaambiwa sasa huko kama ni surgery watanifanyia itabidi nime give away, nikubali voice yangu iende, nitakuwa dumb. Waliniambia nitakuwa dumb, na kwa sababu ya mahali imelalia ile nerve imelalia, wakasema I won't be able to walk again. So sisi kama familia na marafiki na kanisa tukatafuta pesa, nikarudi India tena last year. Lakini wakati nilifika India wakasema kulingana na ile treatment wanaweza offer na wa save voice tena, itabidi nimekunywa dawa wanaita hiyo targeted therapy for 6 months, alafu nirudi tena wanifanyie surgery. After surgery tena warudie ile nuclear ablation iko with a very high dose, walikuwa wanasema 70 750 MCI, 'cause hiyo ndio maximum wanaweza peana juu wana count mpaka zile nilikuwa nimekunywa mbeleni. Sasa wakati waliniambia nitakaa huko miezi 6, singeweza kujisustain juu ya ile pesa kidogo tulikuwa nayo, juu tulikuwa tu tunaenda for surgery na therapy peke yake, hatukuwa tunajua hii mambo ya hii targeted therapy. Sasa ndio ikabidi tumerudi kwa sababu hatukuwa na pesa ya kutosha. Sasa nikarudi, kufika Kenya kwanza tukakosa hizo dawa tena na pesa, nikakaa for 2 months bila kukunywa. Sasa hii tumor nayo ikaanza kufura tena, ikafura kabisa until sasa wenye jamii wameingilia na marafiki wakatafuta pesa kidogo nipate dawa ya kama 1 month hivi, ndio sasa niendelee.
Sasa ule daktari akaniambia nikunywe tena, ikiendelea kureduce kabisa, nikienda scan namtumia, atasema wakati ninafaa kurudi any now between maybe sasa July na November, ndio niende nifanyiwe the third surgery, 'cause walikuwa wana prefer kuifanya na machine kutoa ile itakuwa imebaki kidogo, alafu sasa warudie ile nuclear ablation again. Sasa hapo budget ikakuwa imetushinda kama familia kwa sababu tunahitajika 2.5 million, of which unaona hiyo safari tumeenda si rahisi, imetu exhaust kabisa, na saa hii sina usaidizi wowote, ndio ninaomba mtu anaweza nisaidia, kaa anaweza nisaidia nifanye treatment tena na nisi lose my vocals, ndio niweze kuendelea na maisha. Wakati wa kwanza kabisa, okay, walifanya kitu wanaitaka TSH ni test, but wakasema ni thyroid. Hawakuwa wamefanya kitu inaitwa biopsy. Sasa Kijabe ndio walienda wakafanya hiyo biopsy, hao ndio walirealize ni papillary thyroid carcinoma ama cancer. Okay, hapa Kenya ile shida wako nayo, kuna ile machine wanaita sijui ni CyberKnife, na proximity ya zile machine ziko hapa Kenya, kwa sababu kule walikuwa wananiambia wanaenda proximity ya 1 millimeter, wakitoa tumor hawataharibu the organs surrounding, but Kenya hawana hiyo. Tena Kenya hawana ile capability ya kupea mtu nuclear medicine a high dose. Kuna limitation inakuwa kwa hiyo dose 'cause ni nuclear medicine. Kule wanaweza kupea hata 1,000. Hapa I think wamelimit sijui ni 50 mCi ama ni ngapi, na kule wanaweza enda 1,000. Hapa hata Kenyatta waliniambia, hata KU nilikuwa huko, wakaniambia hapo kama ni surgery nikuwe ready ku lose the voice. Hawana option. Yes, they told me that voice peke yake, alafu waliniambia my life will change, I won't be able to walk again. 'Cause hii nerve wanasema sijui wanaita aje, imeenda mpaka kwa brain yenye imelaliwa na hii tumor. I lose the voice, yes, and my ability to walk, and in fact they told me I'll be confined in a wheelchair for the rest of my life. Sasa hapo unajua sasa kwanza nitafanya hii wanaita targeted therapy. Hiyo ni ya kukunywa kureduce hii tumor na kusimamisha hiyo ugonjwa isi spread any further, kwa sababu wenye walifanya PET scan na biopsy, hiyo ugonjwa haijapita hapa, iko around the neck but imeshika esophagus na hiyo trachea side ya nje na vocal cord ya right. So sasa wakasema hii dawa inazuia isi spread na i reduce the tumor so that the surgery haitakuwa invasive. Surgery haitakuwa invasive, so wata minimize ile risk, hii left vocal cord itaachwa tu ikiwa sawa, alafu ile kidogo itabaki ndio sasa wanataka kupiga na hiyo nuclear, a very high dose. Yes, lakini huko sasa nuclear huko inaenda almost 1.5 million. Hizi treatment zingine surgery na nini ndio hiyo 1 million. Hiyo ya surgery ndio unajua hizi nitakuwa nimefanya kando, sitaenda sasa na targeted. Kule ni surgery na kurudia hiyo nuclear ablation. Okay, tangu sasa nigonjeke hiyo 2023 kwa sababu sahii siwezi fanya any strenuous job. Waliniambia 'cause huwa na run out of breath. Hata kuwalk siwezi walk for long. Sahii ni ukulima tu nafanyaga. 'Cause saa hiyo nilikuwa na hoteli Lanet nikafunga. Unaona hiyo kuamka usiku ni strenuous, hiyo kupika nini. Sasa juu nikifanya anything physical strenuous nina lose breath. Sasa siwezi, alafu inafanya ninaumwa na kichwa sana na nikiinama nina nose bleed. Sasa wameniambia ni avoid sana. Sasa hii ni hiyo tu ukulima ninafanya na support ya family, of which nao si ati wako na hiyo uwezo. Kuna dawa sasa hizi kwa sababu haziko available hapa mpaka wa import. Sasa ile dawa ya hiyo targeted therapy inaitwa Lenvatinib, hapa Kenya ina cost 33,000.
Hiyo ni ya kwa sababu natumia 24 milligram per day. Hiyo sasa nikinunua kwa box kako na 30 tablets na tablet moja iko na 4, unaona natumia for 5 days inakuja 33,000. But India tulikuja na za huko walikuwa wanauza 60,000 because the hospital walikuwa wanaorder kwa kampuni direct wanatuordea.
So meaning that for the
Sasa nikitumia one nini 100 inakuja 990 something. It's very expensive for me. Siwezi sai for now. Ndio naomba usaidizi.
Naweza ukatueleza kuhusu familia yako, uko na familia, uko nayo?
Okay. Niko na familia, niko na watoto wawili. Nilikuwa na mzee although sasa I think aliona hii mzigo imekuwa sana akaondokea. Akaenda. Sasa nimebaki mimi, mtoto mmoja ako KU. Although saa hii hasomi, kulikuwa na some disability hizo za kukosa pesa na nini. Huyo kijana mwingine anasoma Meru, Chogoria Boys. Niko na hao watoto wawili.
Vipi wewe sometimes
Fanya hizo PET scan Kenyatta na nini, huko ilikuwa inasaidia. Kenyatta unajua nilikuwa nafanya test mingi, ilisimamia PET scan, CT scan huko KU. Huko ilisaidia, lakini unajua iko na limit.
Like ulikuwa unahitaji ngapi, madeni ngapi yenye ilibidi unalipa in cash?
Sasa sija nini dawa bado kuendea nini?
Nasema anything bill yenye ulikuwa nayo yenye umelipa na SHA ilikulipia hii amount
Huko kama PET scan hiyo ilikuwa 64,000, CT scan ilikuwa kama 30 something. Na surgery kama ningefanyia huko sasa wangecover, lakini sasa si nini, hiyo haiwezekani for now.
Haiwezekani kwa nini?
Kwa sababu sawa wao wataweza kufanya hiyo surgery na ni ku retain voice itakuwa ngumu.
Ah.
Yes.
Yeah. One minute kama kuna any question.
Okay, mimi ombi lile niko nalo saa hii ni kama kuna mtu anaweza nisaidia, any well wisher or well wishers wanisaidie ili niweze kurudi matibabu huko India, kwa sababu sasa hapa Kenya walisema hawataweza kusave voice yangu na my mobility, sitakuwa naweza kutembea tena, lakini nikienda kule nikifanyiwa hiyo surgery na nifanye hiyo therapy ya nuclear ablation yenye wako na uwezo wa kupeana dose kubwa, nikipona nitaweza kurudia maisha yangu ya kawaida na niweze kujikimu na kuendelea na maisha yangu. Lakini sasa naona hapa nikifanyiwa surgery nitakuwa mzigo sana na sitaweza kuendelea na maisha yangu tena. Lakini nikipona, wakiweza kunisaidia, mtu yeyote ako na uwezo anaweza nisaidia, Mungu atanibariki na nitaweza kupona na nirudie kazi zangu kama vile nilikuwa nafanya mbeleni. Wakati nilienda India, that is 2015 December, nikafanyiwa surgery na nikafanya hiyo nuclear ablation, niliweza kupona vizuri na after like 2 months I was able again kurudia maisha yangu ya kawaida cause nilikuwa on remission. Hata nikifanya scan huku zilikuwa zinaonyeshana niko cancer free. So imerudi after 8 years. Kwa hivyo hiyo treatment ilikuwa mzuri na sikuwa na shida yoyote wakati huo. Hata nilikuwa tu nafanya kazi zangu kama kawaida. Yes. Okay, hii safari tuseme haijakuwa rahisi juu kutoka hata hiyo 2023 wakati ilirudi imekuwa strenuous sana kwa sababu ya treatment, wenye nilikuwa nikienda treatment na madawa. Na sasa hii imetulemea kwa sababu I think hata hiyo financial strain inaenda ikatiririka mpaka hapa nyumbani na maybe ikayumbisha hata ndoa. Mzee akaona maybe ni mzigo na yeye hata hana hiyo uwezo kubwa.
Na marafiki wenye tuko karibu nao na kanisa wamekuwa usaidizi mkubwa sana na majirani. Lakini sasa unaona ni kitu inaenda tu mpaka hiyo treatment iishe, pesa unatumia sana sana kuliko maybe venye inaingia na vile uchumi ni mbaya. Ndio sasa naomba kama kuna mtu mwenye ako na uwezo anaweza nisaidia niweze kufanya hiyo treatment, juu nitakuwa huru na nitaweza kujifanyia kazi kama wananchi wale wengine.
School fees. School fees.
Hiyo wakati juu ya hiyo kuyubayuba tukapata mtoto ametoka sasa hapo KU hakuwa anaweza kusoma. Sasa unless sasa maybe tukipata pesa atarudi hii September, ndio atarudia hiyo semester tena.
Na kuna mwingine?
Huyo mwingine ako Chogoria Boys. Si unaona sasa hiyo mambo si rahisi.
So huyu mwenye ako university ni kijana ama msichana?
Ni msichana lakini kijana ako nini, lakini huyo sasa babake alimrudisha wale nini.
Babake alirudisha mtu wa high school, lakini huyu mwingine amerudi
Bado hajarudi.
Okay.
Juu alikisha skip mpaka Septemba, tunajaribu tuone ni aje.